Ambayo yalikuwa na viambatanisho vyenye mapungufu kadhaa. Kwa inawezekana kuna maeneo viambatanisho vilileta zikiwepo risiti lakini vina mapungufu. Eneo hili tuna halmashauri tatu: jiji la Mbeya milioni 42, na hapa jiji la Mbeya anatokea spika wa bunge. Wilaya ya Nkasi milioni 34, wilaya ya Chunya milioni 21. Pia tuna halmashauri ambazo zilitumia fedha za amana kwa matumizi yasiyopangwa kuonekana benki. Halmashauri wilaya ya Sumbawanga zaidi ya milioni 309. Halmashauri ya manispaa ya Iringa milioni 230. Halmashauri ya wilaya ya Kilolo 173, Mbarali 157, Mbozi 138, Songwe 127, Chunya 119, Mbeya halmashauri ya wilaya ya Mbeya 111, wilaya ya Kyela 86, Iringa 37, Njombe 32 milioni, halmashauri ya wilaya Ileje milioni 18, Busokelo milioni 13, Nkasi 84, Rungwe 70, halmashauri ya jiji la Mbeya hapa mjini ambako hakuna shida ya mtandao milioni 67. Kuna halmashauri posti inaweza isisome mtandao kwa masaa kadhaa. Vipi kuhusu halmashauri ya jiji la Mbeya ambao posti zilizimwa zikapotea milioni 67? Vipi kuhusu halmashauri ya manispaa ya Iringa? Vipi kuhusu Momba? Kuhusu manispaa ya Sumbawanga? Maeneo haya yote posti zilizimwa, na kwa hivyo fedha hizi ambazo nimezisoma hazikuwahi kuonekana benki, na kwa tafsiri yake ni maana zimeibwa na watumishi wa halmashauri. Kwa maeneo haya kumekuwa na upotevu mkubwa wa mapato ya halmashauri kwa sababu posti hizi haziratibiwi vizuri, hazisimamiwi vizuri kwa sababu ya watumishi ambao sio waaminifu katika halmashauri zetu. Eneo dogo jingine katika eneo hili ni ankara zilizorekebishwa bila viambatanisho. Ankara inaweza ikawa ilikosewa na halmashauri. Kama kuna marekebisho kwa mujibu wa sheria yanapaswa yafanywe. Moja, lazima yaidhinishwe, lakini baada ya kuidhinishwa kunapaswa kuwa na viambatanisho. Kwa kuna marekebisho ya ankara yalifanyika katika halmashauri mbili bila idhini, na CAG alivyoenda kukagua hakupata viambatanisho. Halmashauri ya manispaa ya Iringa milioni 24, halmashauri ya Wanging'ombe milioni 12. Ndugu zangu, pia tuna eneo jingine dogo ni kuhusu ushuru wa huduma usiokusanywa. Kija hapa mjini kuna wanaita service levy, Kwa mfano kwenye mahoteli. Kuna halmashauri, tuna majiji na miji ambayo ilizembea ama ilifanya janja janja kwenye ukusanyaji wa ushuru wa huduma. Na katika eneo hili ni kwa sababu ya rushwa. Watumishi wa halmashauri wanaenda kwenye mtoa huduma anayepaswa kulipa. Kwa pengine huduma anayopaswa kulipa ni shilingi kadhaa, wao wanachukua pungufu ya hiyo ili asilipe, inaingia mfukoni mwake kwa mtumishi wa halmashauri, na kwa hivyo haingii katika kumbukumbu ya halmashauri. Sababu akilipa katika njia ya kawaida, maana kunapaswa kuwa na kumbukumbu za kibenki za halmashauri, na fedha hizo haziwezi kwenda kwenye mfuko binafsi wa mtumishi wa halmashauri. Kwa ukisoma ripoti ya CAG, ushuru huu haukusanywa sio kwa bahati mbaya, sio kwamba halmashauri hazina uwezo wa kukusanya, ni kwa sababu ya maadili na uwizi unaofanyika katika halmashauri. Kwa ushuru ambao hukusanywa uko kwenye halmashauri 15 kati ya halmashauri 27 ambazo tumezipitia. Halmashauri ya jiji la Mbeya hapa tulipo, ambapo watumishi wa halmashauri wala sio gharama kusafiri kwenda kukusanya ushuru. Maana kuna halmashauri unaweza kusema ni gharama pengine kumfikia mtoa huduma. Jiji la Mbeya zaidi ya milioni 766 hazikukusanywa.
Fedha za ushuru wa huduma. Iringa zaidi ya milioni 667, wilaya ya Iringa 137, wilaya ya Njombe 76 milioni, wilaya ya Rungwe zaidi ya milioni 72, wilaya ya Kilolo zaidi ya milioni 66, wilaya ya Njombe zaidi ya milioni 63, wilaya ya Mufindi zaidi ya milioni 63, wilaya ya Songwe zaidi ya milioni 60, Mbarali zaidi ya milioni 44, Ileje zaidi ya milioni 26, Wanging'ombe zaidi ya milioni 24, Mbozi zaidi ya milioni.
Lakini pia tunaona kwamba hii miradi ya afya ambayo imetelekezwa, lakini tukija kuangalia reti yetu sasa, CAG pia amekuja kugundua kwamba tunao mipango ya kitaifa na kimataifa kwamba angalau tupunguze vifo vinavyotokana na masuala ya uzazi, na mpango wetu wa mpaka mwaka 2025 angalau tuwe na vifo chini ya watu 35 katika kesi za uzazi 1000, kwamba angalau tuwe tuna vifo chini ya hivyo. Lakini kwa bahati mbaya sana Mbeya tuna rekodi na imejitokeza Mbeya mjini na pamoja na Mbeya vijijini kwamba katika ukaguzi wa mwaka 2020 na 21 kulikuwa kuna matukio hayo ya vifo vinavyotokana na uzazi, lakini badala ya kupungua vifo hivyo sasa hivi vimeongezeka zaidi katika ripoti hii ninayoisoma, ambapo Mbeya imeripoti kiwango cha juu kabisa cha vifo vinavyotokana na uzazi, ambapo katika vizazi 1000 vifo vilikuwa ni 135. Hii hali kidogo inatia shaka na ni kitu ambacho tunaiomba na tunaitaka ofisi ya mkurugenzi kwa kutumia wataalamu walionao kushughulikia hili swala. Vifo 135 katika kesi za vizazi 1000 ni kesi ya juu sana. Ni kesi ya juu sana ambayo lazima tuchukue hatua, kwa sababu ni kinyume kabisa na maono ya UNICEF, ni kinyume kabisa na maono ya WHO, na ni kinyume kabisa na maono yetu sisi kama serikali ya Tanzania kuhusiana na masuala ya vifo vinavyotokana na masuala ya uzazi. Lakini kuna area nyingine ambapo tunaona matumizi ambayo yamefanyika bila kufuata utaratibu. Na pia tumesikia kwa mujibu wa taratibu ni kwamba wakuu au wajumbe wa kamati zile za manunuzi ni wakuu wa idara kutoka katika maeneo husika. Lakini halmashauri ya jiji la Mbeya kwa mujibu wa ripoti ya CAG inaonyesha kwamba kuna wakuu wa idara ambao hawana sifa ya kuwa wakuu wa idara. Ambapo katika halmashauri ya jiji la Mbeya wakuu wa idara 8 hawana sifa za kuwa wakuu wa idara. Kwa hiyo maana yake nini? Maana yake ni kwamba wanashindwa kutekeleza majukumu yao kwa sababu hawana sifa za kushika vile vitengo ambavyo wao wamevishika. Kwa hiyo sisi tunaitaka halmashauri kupitia kitengo chake cha utumishi kuhakikisha kwamba wanaoshika hizo nafasi wana sifa zinazostahili ili kuweza kutoa huduma sahihi kwa wananchi na kuhakikisha kwamba ubadhirifu na matumizi mabaya ya madaraka tunaondoka nao.
Alikuwa anazunguka nchi mbalimbali na akawatuma mawaziri kwenda nchi zingine kwamba tunakuwa wanakwenda kukopa fedha huko. Wamekwenda kukopa ni kweli fedha, lakini matumizi ya fedha hizo anazokwenda kuhangaika, matumizi yake ndo haya. Na kama matumizi ya fedha za umma katika nchi hii yangesimamiwa, mikopo hii ambayo sasa hivi inapandisha deni la taifa ingeweza kushuka kwa asilimia zaidi ya 40 kuliko tulivyo sasa. Kwa hiyo tunahitaji katiba mpya kuhakikisha kwamba ufanisi na ubora, lakini pia na uwajibikaji kwa kila kiongozi katika nchi hii uweze kutekelezwa. Asante sana.
Asante Mheshimiwa Mwandishi.